Kwanza tunamshukuru Mungu, kiukweli maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Baada ya kumaliza mechi yetu juzi, tuweza kurudi kambini na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Geita. Sio mechi rahisi naweza kusema, lakini tumejiandaa na cha kufurahisha kwamba karibuni wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni sisi tu kuamua nani aanze na nani asianze. Kitendo hicho kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sasa mwalimu, na sasa ni wakati wetu wa habari.
Nafikiri Chris Mugalu bado kidogo, ila tayari kishaanza mazoezi na kashaanza mazoezi na kikosi. Hajacheza muda mrefu, kwa hiyo nafikiri bado yuko chini ya uangalizi wa kocha wa fitness. Atakapokuwa tayari nafikiri labda katika mechi hizi zinazokuja tutarajia kumuona, lakini kwa kesho hatakuwa katika sehemu ya mchezo wa kesho. Nafikiri tulikuwa tuna wiki mbili, naweza kusema siku 10 na ngapi za ngumu kwetu sisi. Ukiangalia tumecheza mechi ya juzi ya kimataifa, lakini tuna game baada ya siku mbili, tuna game ya Geita leo kesho, na baada ya game ya Geita baada ya siku mbili tutasafiri kwenda tena Zambia kurudiana, na tukirudi hapo tuna mechi na Yanga. Kwa hiyo kiukweli wachezaji hawezi kuwa mashine kwamba mtu mmoja anaweza kucheza game zote hizi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mabadiliko katika game ya kesho. Kuna wengine wataingia, wengine watapumzika kidogo kwa ajili ya mechi ya marudiano. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna baadhi ya mabadiliko katika game ya kesho. Nafikiri swali lako nitakufanana na mtu ambaye aliyotoka. Ni kweli mechi ya juzi ilikuwa ngumu, na katika baada ya siku mbili kuna uchovu, kuna fatiki. Kwa hiyo kuna mabadiliko nafikiri yatakuwepo katika game ya kesho. Lazima kidogo wachezaji wengine tuwape mapumziko, lakini cha kufurahisha ni kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri kabisa, na yoyote utakayempanga katika game basi yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni kweli Wawa hakumaliza mchezo baada ya mapumziko, alisikia kidogo muscles zinamvuta, ni kitu kizuri, na aliweza kuambia madaktari na tukampumzisha. Lakini kitu kizuri kwake ni kwamba jana aliripoti mazoezini na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliofanya mazoezi katika asilimia zote na yupo kambini tayari kabisa. Kwa hiyo ni benchi la ufundi la mwalimu kuamua ni nani acheze na nani asicheze, lakini nafikiri yuko tayari naye kwa ajili ya mchezo wa kesho. Niwapongeze mashabiki wetu, kiukweli wamekuwa ni watu ambao wanatufuata kila tunapokwenda na wamekuwa wakiumia sana tunapofanya vibaya, na sisi tunalitambua hilo kiukweli, na sisi tunajipanga kuhakikisha lazima tuwape furaha. Lazima tufanye kile kitu, kila mwana Simba anahitaji Simba ishinde. Kwa hiyo nawakaribisha kesho waje kwa wingi, tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu ambacho wao wanataka sisi tufanye.
Sana sana mwalimu, na sasa.